Alimpa kitu mfano kama ubongo, bongo mdogo mdogo, akampa, akamwambiaje, nenda kampe muhusika ambaye ni mimi, autafune ubongo. Ubongo unajua ubongo wa mtoto. Akanipa, akamchukua mzee, akachukua, akamwambia sasa unaweza kala. Ah, bro mimi bwana, yani niseme tu ukweli, sijui roho gani ya ujasiri niingia mpaka mwenyewe najiulizaga hadi leo, sijui roho gani ya ujasiri niingia bro.
Wakati huo unapewa, ulikuwa unatambua kabisa huu ni ubongo, ama ulikuwa unaona unahisi kama kitu kama ubongo, ama ulishatambua kabisa kwamba huu ni ubongo?
Ubongo na ufahamu, na ujua kabisa ubongo wa mwanadamu na ufahamu, na ujua kabisa huu ni ubongo ambaye nakabidhiwa napewa. Lakini cha ajabu leo ujasiri kaniingia ule ubongo, mimi nikaja nikautafuna tafuna kabisa bila kuwaza, yani nashangaa leo ujasiri imeniingiaje siku ile.
bila kuwaza,
Yani ghafla tu nikachukua ubongo nikawa nautafuna. Ah, huyo mzee alifurahi sapata kuona, akanipa big up sana sana, yani akanipa big up kwamba da, kweli kijana amleta sio mchezo mchezo, kweli anataka utajiri wa hali.
Ndio ambacho wao wenyewe
Walifurahi, yani walivyoenyewe walishangaa, yani kwamba yani walisema sasa ile ndio jaribio dogo sana.
walihisi usingeweza.
Katika jaribio ni dogo sana kimsingi, yani ni kama sasa yani nikisema nikipa ubongo kwamba ni kama ule muda wa chakula umefika. Sasa kuna chakula ambao unakabidhiwa, ndio kile chakula naanza kula vile sababu kule kinachofanyika kama nilivyokuambia hakuna chakula, kwa sababu movement sijaona movement, labda mtu kapika na gesi, labda mtu anachochea, si nani. Kule ni madamu, manyama manyama imetundikwa, labda mtu kiambiwa anachinja, yani ni movement fulani za vijijini vijijini, lakini ni vya hatari hatari tu yani. Kila mtu na lugha zinazungumza ni Kiswahili, wengine wanazungumza lugha Kimakonde, yani kila mtu ana lugha zake kimsingi, kila mtu ana lugha zake na kuelewana jamii na jamii, au na mimi na wewe kama tunaongea Kiswahili tunaelewana, tukajua lugha hiyo moja sawa. Basi nimekula pale ule ubongo, katafuna vizuri, jalia akanipigia hadi makofi, yani akafurahia, shujaa, yani akafurahia sana. Na yule mzee alichosema kwamba sasa akanipa masharti, kwa maana ya masharti ya mdomo moja kwa moja, akanipa masharti kwamba kwanza aliniuliza kwanza, wewe ndio unahitaji utajiri? Nikasema mimi ndio nahitaji utajiri. Basi nabii upate kiapo cha utajiri wako, kwa sababu hatuwezi kugea utajiri hivi hivi tu, upewe utajiri ovyo ovyo tu, tunapewa tu, unabidi uwape kwamba kuna mzee, yani kama unashikishwa, kuna alishikisha kitabu ambacho hicho kitabu nilishikishwa kwanza kitabu, vitabu hivi, kitabu kama unachokijua kitabu, alafu baadaye nikashikishwa fuvu.
Yaani umeanza kitabu kashika fuvu au vyote kwa pamoja?
Nimeshikishwa kwanza kitabu, kuna maneno akaniambia ni anene, niazungumze na nimfuatishe anachokizungumza. Baadaye sasa, baada ya hapo nikapewa sasa kitabu nikakiweka pembeni, akakaa ameshika jalia hivi, alafu mimi nikakabidhiwa fuvu la mnyama, alikuwa kondoo, kama sio kondoo basi ni mbuzi, kilikuwa kidogo tu, kifuvu kiki na mapembe. Kakabidhiwa, nikamwambia nishike mikono yote miwili, alafu nizungumze maneno ambayo anatazungumza yeye. Na mazungumzo hayo yalikuwa kwanza mara kwanza nilivyokishwa kile kitabu nilizungumza lugha tofauti ambayo nisikifahamu. Nilivyokishwa pembe nikazungumza lugha ya Kiswahili ambayo kimsingi mimi nafanyaje? Naifahamu kitu kinachozungumzwa. Aliniambia kwamba ile kiapo kiki anasema hivi kwamba nakumbuka vichache, lakini nitajitahidi nitavikumbuka, lakini alikuwa na kiapo kile kilikuwa kwamba je, upo tayari kuingia huku? Nikasema ndio, nipo tayari. Upo tayari kufuata sheria zote za taratibu za huku? Nikasema zipo tayari. Je, upo tayari kufuata masharti na kila kitu cha huku? Nikamwambia nipo tayari. Akanambia kwamba kama upo tayari, si ndio? Kama upo tayari, je, endapo ukivunja masharti ya huku, je, utakuwa upo tayari kufuata adhabu ya huku? Hapo ndio ilikuwa swali gumu kwangu mimi. Nikajifikiria mara mbili, nikasema nipo tayari. Sasa nitafanyaje sasa?
Bila muda huo hujui sharti lako ni lipi.
Sijapewa sharti, sijui hela nazipata kwa njia ipi, sijui nafanya kwa njia ipi. Hapo ni hatua tu ya mwanzoni ambayo lazima nifuate procedure zote za kule, utaratibu wote wa kule. Nikasema kwamba nipo tayari. Akaniambia Kwa mantiki hiyo au kwa mazungumzo yao machache, akasema yule mfalme, kwa mantiki hiyo, kwa mazungumzo yao machache, wewe ni mmoja sasa hivi, ni moja familia yetu ya upande wa kuzimu, ni moja wa familia yetu. Kwa hiyo nimeambatanishwa nao moja kwa moja. Kitendo cha kuapa vile, na maana moja kwa moja nakubaliana na masharti na taratibu za kule, kila kitu kule.
Kama umejiunga, mwanachama rasmi.
Nimejiunga Mwanachama rasmi. Baada ya hapo napewa karatasi jeupe. Sina eleweka hapo, karatasi jeupe. Halina kitu chochote. Afu na plain.
Yani plain kabisa, hata
Nikaitwa pale, nikaitwa mbele, njoo mbele. Ah, wewe brother huwezi kumwangalia hata kama una moyo, umwangalie mara mbili hivi, ukae umwangalie yule jamaa hivi. Kwanza unakufa, unaweza ukafa.
Anatisha.
Ah. Guu brother, guu lake ni kama guu wewe, yani nyewe kwa mfano au muonekano wake hivi kama tumbo ni kutoka na kule, hilo tumbo tu. Yani kwa maana wa hivi, wewe unaona kwa ukienda hivi. Wewe unaona tumbo lako hivi, umekaa hivi. Sasa hapa kusema hapa tuseme hapa tuseme mpaka kule mbele kule.
Tuunganishe matumbo yetu sisi watu kadhaa.
Watu hata 70 hata 80 mnafika. Ndio unapata tumbo lake moja. Bichwa. Sasa kichwa chake cha ajabu kidogo. Yaani mwili tu ndo mkubwa. Kichwa chake kidogo ni kama wale wadudu fulani wale ambao wanakaga sijui wanaitwa makupe sijui nini, wakaga kwa mbwa. Yaani jitu unaona kitu hicho afu kichwa kidogo, yani kichwa chake kimeingia ndani kidogo. Mwili jitu hilo kono lake bro. Kwanza ile karatasi anapolishika anapokupa ile karatasi, yeye ipo kule anakushikia, yeye upo hapa, yeye anakupa karatasi, yeye ipo yani yeye ipo hapa, wewe upo kule, ndio karatasi mkono wake ambao unafika sasa. Karatasi kidogo kwa kumuonekano wa mtu anaangalia karatasi kidogo. Bro, tunazungumza hapa lakini jamaa anatisha bro. Yaani ukiona kutana unaomba kukutana na ibilisi, mkutana na ibilisi sana sana, mfalme wa kuzimu, kukutana naye lazima uzimie mara mbili. So aangalie, hauwezi kumwangalia hivi kwa haraka haraka. Basi fika pale nikabidhi ile karatasi jeupe. Sasa cha ajabu, uje siku zote mikataba inajulikana, mkataba au mkataba hata kama wewe najua umesaini katika mikataba mingi. Labda useme labda mkataba labda najua umepanga, si ndio? Kuna mkataba mwenye nyumba. Mkataba mwenye nyumba pale si kuna maneno na yanaona bwana, sijui usifuatie masharti yake, kodi yake sisi na miezi mingapi, sijui hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Masharti yote unaona na Yesu unajua kusoma, na maana ukilizia yale masharti unafanyaje? Unasaini. Utaratibu wa mkataba ndio ipogo hivyo siku zote. Kila mtu anaifahamu. Sasa mkataba ule japokuwa ndio sijaambiwa ni hoji wala sijaambiwa ni hoji chochote, mkataba ule mimi ulinishangaza. Mkataba ulikuwa plain. Hauna maandishi.
Usome ujue unasoma nini.
Sasa wewe kitu kipo plain unasoma nini? Yaani hasa wote au umepewa karatasi jeupe kwamba nisomee hapa. Utajitungia wewe mwenyewe. Wewe ndio mwenye mkataba. Eh? Karatasi jeupe.
Ambapo umeambiwa sasa usome usaini.
Nimeambiwa nisome ni saini.
Na umeambiwa ndio mkataba.
Ndio mkataba, naambiwa tena nisome. Sasa mimi kuna muda lazima tena mimi yaani hapo na ile swali lazima utauliza na hakuna mtu asiyouliza lile swali. Hata kama ukiambiwa usiulize swali, hayupo mtu asiyouliza ile swali, hayupo katika lenda kula, hayupo mtu aliyeuliza swali. Sababu wewe mkataba ule lazima mkataba wa kutisha. Hamna kitu utasema ipi? Kabisa sasa nijaribu kuhoji. Jaribu kuhoji kwamba mbona sioni kitu?
Mkataba gani?
Mkataba gani? Mbona sioni chochote? Lakini sikumuuliza ule mfalme, muuliza ule mtu wangu wa pembeni ambaye ni nani? Ni babu. Akanipa ishara kwamba usioje. Uendelea tu. Hamna haja kuhoji.
Shavuka kote.
Hamna haja kuhoji. Sasa hamna haja kuhoji, sasa nitasaini nini? Na mimi sasa nilivyoitoa kile kwa sababu wana kibakuli chao, kibakuli kabisa cha dhahabu. Yaani bro, yani ukibahatika kuiba kile kibakuli, yani basi maisha yao naamini uoji tena, si masuala ya kuoja haya, si masuala ya nini, wewe uoji tena, utafutie hela kwa njia yoyote ile. Wewe tu unakaa ndani kula na kunywa.
Kwa hiyo bakuli ya dhahabu.
Bakuli tu kibahatika dhahabu, kwa sababu mimi naamini gramu moja ya dhahabu ni hela nyingi. Sasa kile kibakuli kina gramu ngapi? Basi kimejaa wino, lakini wino wake mwekundu. Nikaambiwa sasa nichovye. Kabla ya kuchovya, ya kuingiza kile kidole gumba hivi ndani, kabla ya kuchovya najipe sigida.
Hapo kwenye paji la uso. Kwenye paji la uso, ishara kwamba nimekabidhi, nimekutii wewe mfalme, na katikati nimekutii wewe mfalme, maana yake nimekutii wewe mfalme, mimi sasa mwenyewe nazungumza, nimekutii, yani ishara hiyo kwa maana ina maana hivi kwamba nimekutii wewe mfalme na nimetii na mikataba yako au maelezo yako yote ya mikataba nimetii.
Yaani ni kama unaenda kugeuka Mungu rasmi, unakuwa wa shetani,
Najikabidhisha moja kwa moja kwamba Mungu na mimi ni mbali, nyota yangu Mungu, kwamba Mungu anaamini kwamba kuna binadamu alishakumumbaga, kashanitoaga, hayupo tena, sipo naye, nimejikabidhi kwa shetani moja kwa moja rasmi. Basi nikapiga dole sasa. Sasa dole unapiga sehemu gani? Unaoneshwa na msaidizi wake. Sasa msaidizi wake nani? Na yule mfalme, kwamba kidole kiweke hapa. Unaonyeshwa ishara kwamba hata kupiga hapa unaonyeshwa ishara, jikabidhishe kwanza kwa wewe mwenyewe, jikubali kwanza wewe mwenyewe. Basi katia dole gumba pale. Chwa. Sasa pale babu alifurahi sana na lejalia sana. Alifurahi sana, akapiga hadi makofi.
Ukutaka kujiuliza mara mbili kwamba hapa nina saini mkataba gani mweupe hivi, yani kwamba pengine naingia kwenye matatizo ama naingia mkataba mzuri, hujawaza hivyo. Ulikuwa unataka tu ujasiri usifike.
Bro, kwa hatua ile au kwa maisha niliyokuwa napitia au kwa situation nzima ya maisha yale, huwezi kukaa ukafikiria mara mbili kwamba huu mkataba gani na usaini, una nini, una nini, una nini, una nini, hamna. Kwa sababu pale unaambiwa kabisa kwamba umeingia kwenye utajiri wa dunia, kwamba sasa unaingia kwenye utajiri wa dunia, kwamba kila kitu kilichokuwepo kwenye dunia wewe ni hali yako, sio cha Mungu.
Namkana kabisa.
Yaani vitu vyote anaamini vitu vyote vimeumbwa na shetani, wanachoamini wao. Vitu vyote katika ulimwengu huu ni mali ya shetani, na shetani yeye ndo anaamua akabidhi binadamu. Kwa sababu wanavyosema kwamba Mungu yeye alimkabidhi mwanadamu akamwambia sasa mali zote unazoziona ni za shetani. Alimkabidhi shetani na alimkabidhi yani Mungu kamkabidhi shetani. Sasa ili wewe ufuate kutokana na ile mali zake, ili umfuate, si ndio? Si utatamani zile mali? Kwa lazima utaenda utamkana kwanza Mungu, na ukishamkana Mungu zenu utafanyaje? Utajikabidhisha kwa nani? Kwa shetani.
Yaani Mungu ametuumba sisi, mali Au sisi akatupa tamaa.
akampa shetani. Sisi sasa ukienda hivyo ndo tunaelewa, tunaweza tukaelewana.
Roho ya tamaa
Kwa sababu tukirudi hapo awali nyuma kidogo tu, nirudishe tu nyuma kwamba Mungu alipomuumba shetani, salimuumba shetani kwa sababu hakuumbwa na
Kwa Mungu yeye ameamua kumpa mali shetani. Alafu sisi ametupa tamaa. Manake tukipata tamaa tunaenda kuchukua mali kwa shetani alafu tunamkosea Mungu. Au imekaaje?
Mungu amempa mali shetani, hiyo ipo wazi. Ufalme wote kila kitu kampa shetani. Na akasema kwamba mtu anamfuata yule shetani, ina maana sio wake. Wa nani? Wa shetani. Tunakurudisha sasa awali kwamba Mungu alivyomuumba shetani alimuumba kwanza na moto. Unaona bro, alivyomuumba na moto akamwambia sasa, akamweka duniani, akamwambia shetani akamwambiaje Mungu? Sasa mbona unaniumba mimi peke yangu, sina kitu chochote cha kuwatamanisha wanadamu wako? Nipe mali. Ambaye atatamani mali zangu mimi, huyo ndo atakuwa fanyaje? Atakuwa kwangu. Na kweli shetani ana mali za kutosha. Lakini pia Mungu alisema kwamba ukiniomba mimi nakupa. Kwa sababu ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Kwa maana mwanae hakuna mwanae amwombee jiwe. Hapo sasa ndo tukisoma Mathayo 7 mstari wa 7. Hakuna mwanae amwombaye jiwe akafanyaje? Akampa. Hakuna mwanae amwombaye mkate akampa nini? Akampa jiwe. Na hakuna mwanae amwombaye nini? Kitu alisema kama nyoka, sijua vizuri. Nini? Nyama, kitu kama hicho. Akampa nyoka. Kwa hiyo tukirudi hapo awali kwamba Mungu japokuwa ndiye alimpa shetani kila kitu, ndio mtu unaweza kujiuliza kwamba kwa nini Mungu ampe shetani, ampe mali kati ni shetani? Ili wewe ambaye unaona kwa shetani kupatikana ni rahisi. Yaani shetani hamna haja ya kumuomba, wewe mfuate tu. Ndio vitu vingi asilimia vya shetani ndio waga hivyo.
Yaani ndio naona sisi tuna hizi zote za kwenda kumfuata mali za shetani. Hizi zote zina procedure, lakini ni mpaka unapata mali ni chapu tu, haitumii nguvu nyingi. Lakini baadaye vya shetani vinakuwa na nini? Madhara yake.
Na kwa Mungu unaweza ukasali we, ukaomba we miaka 10 ndio Mungu anakuja kukujibu. Lakini kwa shetani wiki mbili tu.
Yaani chapu tu, haraka sana. Lakini Mungu kaweka kitu anakiita uvumilivu. Uvumilivu na imani. Hivyo vitu vile ukiviweka katika utafutaji wako wa mali zote za Mungu vinakuwepo. Kwa maana imani, kwamba imani kuwa na hakika kwa mambo yafanyaje yatarajiwayo, kwamba mimi na imani kwamba nitapata, na maana na uhakika nitafanyaje, nitapata. Haijulikani sasa lini, sio lini. Lakini kwa Mungu, kwa shetani hamna hiyo, hamna imani kwa shetani kwamba mimi naenda, hamna, siji najua kabisa hapa mimi nitaenda nitapata. Kwa sababu ya nini? Ya shetani. Kwa mali ya shetani rahisi, mali ya Mungu nifanyaje? Ni ngumu, kwa sababu anakuwekea Mungu, anakuwekea imani na nini na uvumilivu.
Ila Mungu hakupi masharti.
Kwa Mungu hakuna masharti bro. Yaani Mungu akiamua kukupa hata ukiwa umesingizini, wewe Mungu anakupa tu. Lakini mtu anaweza akajiuliza, kwani Mungu aeke hizo sheria? Kwani kwa sababu watu sasa, kwa sababu mimi kuna siku moja nilijua kuna channel fulani na mtu fulani kwa tunazungumza, akaniambia kwamba sasa kama Mungu kweli amekumba mtoto wake ambaye Mungu tunaamini wewe ni mtoto wake, si ndio? Inawezekana akakabidhisha na adui, akaa adui, akamuumba adui wa pembeni, imadi wewe kama haikivutio chako akuchallenge, of course.
Akuchallenge.
Wewe inawezekana vipi?
Na anakupenda.
Adui na anakupenda, na anakupenda, inawezekana vipi? Kwa nini wewe mtoto, kwa sababu naamini wewe ukimzaa mtoto wako.
Yaani uchukue nyoka umweke chumbani, alafu umchukue na mtoto wako uweke chumbani na nyoka, utegemee hawatoenda pamoja au mtoto wako hatopata madhara.
Sasa ndio sasa swali kama hilo. Sasa nakujibu kama ifuatavyo. Sasa kama yule narudi pale pale kwa yule yule aliyeuliza ile swali kwamba wewe mtoto wako utamwekaje challenge na hizo kama na nyoka na nini, utamwekaje kati mtu ambaye unampenda na umemzaa na unatamani aishi vyema, si ndio? Itakuja hivi kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu, kumbuka natambua kabisa vitu vyote unavyoviona hivi vipo chini ya mwanadamu, au majini, sijui watu wa wapi, wapo chini ya mwanadamu. Mwanadamu ana uwezo kuongea neno lolote akamkabidhi Mungu kwamba Mungu naomba unisaidie kufanya kitu fulani, na Mungu akamwekea imani na kweli akamsaidia. Ndio tunarudi pale kwenye imani, kuwa na imani na Mungu kwamba Mungu ndo mponyaji wa yote, kila kitu kinafanyaje, kinawezekana. Lakini kwa mtu ambaye hana imani, hizi challenge au hizo ulivyouliza wewe, anaweza akajiuliza akasema, ah, hicho kitu hakiwezekani. Yani huyo sasa Mungu inawezekana hivi akakupa challenge namna hiyo? Hizo tu imani ambazo zinatungwa na wanadamu au theory za ambazo kimsingi unaweza wewe kama wewe sasa unajiuliza unaamini au Mungu wenyewe anaweza hata siwepo. Hizo tu watu wametunga tu. Mungu wenyewe, mimi naamini shetani ndio muhusika wa yote na Mungu hayupo. Shetani kwa sababu wewe sababu shetani unamuona dhahiri dhahiri anakupa mali, Mungu muone kwamba anakupa hizi mali ni za Mungu. Mungu akuoneshi kabisa. Si ndio? Au Mungu ashakutokea kukwambia bwana Shebi, chukua hizi nguo, chukua na hii na hii nini. Huyo ni Mungu ashakupa hicho kitu?
Mimi hajawahi. Lakini kuna watu wao wanazungumza hadi na Mungu na wanasema kwamba Mungu ameniambia kitu fulani, Mungu ameniambia hiki, wengine nimeonana naye tumezungumza hivi. Wapo, na hata wewe unaona wengine wanazungumza mitandaoni na nini na nini. Wapo wengine wanasema wanazungumza na Mungu na wana uwezo wa kuzungumza na Mungu.
Sawa. Sasa point yangu mimi nini? Kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwamba wewe kuna mtu alitokea akapewa nguo na Mungu hayupo, si ndio? Na hayupo, si ndio? Unathibitisha hayupo. Wewe unathibitisha mimi hizi nguo nimetafuta mwenyewe bila Mungu. Si ndio? Unaweza kuthibitisha hivyo?
Yaani nimetafuta mwenyewe bila Mungu.
Si ndio? Maana yake hujapewa na Mungu, na maana umetafuta mwenyewe bila Mungu.
Labda Mungu amenipa uwezo tu wa kufanya kazi, kupata pesa na kununua hizo.
Na unaamini kwamba sasa hapo ndio imani kwamba Mungu amekupa, si ndio?
Sasa usiseme Mungu
Mtu anaweza akawa amepata gari au nyumba akasema asante Mungu kwa kunipa hiki ulichonipa. Lakini hamuoni kama kampa.
Hamuoni kampa.
Amefanya jitihada yeye.
Amefanya jitihada yeye Na imani pia.
kazi na kumuomba.
Amejenga na imani kwamba hizo alizonipa Mungu. Sasa kwa shetani hamna imani. Hamna imani kwamba hamna kwamba ndi nimemwomba shetani kanipa. Automatically kwa shetani kuna kila kitu bro. Nguo za samani, kuna kila aina ya chakula kizuri, kila mwanamke mzuri, nyumba, kila nyumba nzuri, vitu vyenye thamani kwa shetani vyote vipo. Ukimwomba shetani anakupa mara moja. Ndio maana kwa shetani hakuna uvumilivu, hakuna imani. Kule ndio maana masharti yako ukiyavunja unaishia kuzimu, kwa sababu hamna masharti. Lakini ndio maana ukiingia kwa shetani lazima udondoke tu kwa vyovyote vile. Lakini ukiwa na imani na Mungu kwamba Bwana, utafutaji wangu Mungu ndo atanipa mimi kama mimi, kila kitu kinawezekana.
Sawa. Turudi sasa kwenye story. Ukawa umepewa huo mkataba ambao ni karatasi nyeupe, haina maandishi yoyote. Masuala ya Mungu na imani tuachie watumishi wa Mungu. Wenyewe wana majibu sahihi zaidi na wanaelewa zaidi. Turudi pale ambapo umepewa ule mkataba.
Sawa.
Nini kilifanya?
Basi kama nimekabidhiwa pale ule mkataba nikausaini vizuri, wakafurahia sana. Watu wangu wa karibu ambao nilikuja nao kunisindikiza, na walipoongea sana na wenyewe wakasema umemeleta mtu ambaye ni sahihi, mtu ambaye yupo serious na hizi vitu. Basi tutoka pale nikaambiwa sasa tunakuja hatua moja kwa moja kwamba unapewa utajiri wa design gani. Mimi nilipewa utajiri wa design hizi mbili, lakini utajiri huo unapewa utajiri, mimi nimepewa utajiri wa nyoka na nimepewa utajiri wa jeneza, kula ndani ya jeneza.